Sasa watu wangu, ikiwa ni Friday edition ndani ya The Gossip Corner, nikiwa mtangazaji wako niite Uncle Flip, utakuwa haujakosea. Basi kikiwa ni kipindi chetu cha kwanza katika The Gossip Corner, hakikisha umesubscribe ili uzidi kupata uhondo. Leo tunataka tumwangazie nani? Nataka tumwangazie jamaa fulani hivi kutoka 255 Bongo. Nafikiri utakuwa unamtambua Chibu Dangote Platinum Diamond. Huyu jamaa ni mnoma aisee, sidhani kama kuna mtu itakuwa hamjui. Lakini je, huyu jamaa alianza kama nani? Kama unavyoona kwenye mapicha yake pale, jamaa alianza tu chini, alikuwa ni jamaa ambaye hauwezi ukaamini kweli kwamba angefikia level kama hizi, lakini kweli jamaa alikuwa na nia. Ukicheki mapicha yale mwenyewe unaona kabisa huyu jamaa kwa hali ya kawaida haungeweza kutafsiri hata kidogo kwamba angefikia anga zile. Alikuwa ni jamaa fulani alikulia katika maeneo ya chini sana kule Tandale, lakini alikuwa na morali na akajua kwamba mziki ndio utakaomfungulia njia zake. Na jamaa alianza tu kama utani utani katika game, lakini ikafikia time amekuja amewakisha moto kinoma isee, ikatokea tetesi huu jamaa sijui nini, sijui nini, he. Tunajua hizo mtaani. Hizo tuachie wale jamaa. Sasa jamaa alikuja akaliwakisha game isee ndani ya miaka 10 sasa, na ameweza kufanya achievements kibao sana kama unavyojua, kadha kadha wa kadha zenye umeweza kuzifuatilia na zingine ambazo haujaweza kuzifuatilia. Huyu jamaa ni hitmaker. Nafikiri utakuwa unanielewa nikisema hitmaker ya hitmaker. Huyu jamaa amefanya mangoma kibao, lakini mangoma yake yameweza kuenda international. Mangoma yake karibu yote tuseme. Nani anapinga? Weka kwenye comment section hiyo. Sasa jamaa amepiga mashow international kama unavyojua, amepiga mahits kibao ambayo yamemwezesha kufikia level fulani hivi ambazo sio kirahisi rahisi hivi mtu kuzifikia. Tuseme sio level ambazo mtu wa East Africa angezifikia kwa urahisi. Tuangalie achievements zake ni gani. Jamaa ameweza kufikia achievement ya msanii bora nambari 2 Afrika nzima baada ya Burna Boy. Mbali na mziki, huyu jamaa ni baba watoto wawili ambao amezaliwa na Zari the Boss Lady kule South Africa, ni Uganda yule bibi. Binti mrembo, amemzalia watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Lakini kabla ya ndoa yake kuvunjika, jamaa tunaona alichepuka na Hamisa Mobetto, akaweza kupata kajamaa kale kanaitwa Dylan. Ya, kama unavyokaona kajamaa kameweza, kamemfanana tu Chibu Dangote. Lakini baada ya ndoa yake kuvunjika, jamaa aliamua tu kumove on na akaweza kutoka na mrembo mmoja kutoka 254 Kenya. Nazungumzia anga za kina Khaligraph Jones. I say yeah. Sasa jamaa aliweza kuja kuchukua bibi ya pale Kenya na akafanya mambo yake kama unavyomjua Chibu Dangote, si ni mambo yake yale. Ni sawa, weka kwenye comment section nayo, tunajua mtakuwa mna mengi sana ya kuongelea. Ya sasa tukiachana na mambo yake ya familia na ndoa, huyu jamaa ameweza kufanya achievements kibao kama nilivyokuambia. Anamiliki WCB Wasafi Record Label ile ambao makazi yake makuu yako pale Tanzania, nafikiri Dar es Salaam, sina uhakika, siishi huko. So ile ni lebo ambayo kwa sasa inatengeneza mahits kibao akiwa na timu yake ya WCB Wasafi akiongozwa na producer Lizer Classic. Huyu jamaa sijui ni maajabu gani yako kwenye kichwa chake. Mr. Lizer Classic, jamaa anatengeneza mahit kinoma isee. Unaweza ukajiuliza alienda akasomea shule gani ambayo hawa jamaa hawajaenda. Sawa, mbali na WCB Wasafi Record Label ambayo iko na wasanii kibao, kina Vanny Boy, kina Mbosso, kina Lavalava ambao aliweza kusainiwa katika management ile. Huyu jamaa pia anaimiliki Chibu Sense. Chibu Sense ni nini? Hizi ni marashi ambazo jamaa aliamua kuwatolea mashabiki kwamba wawe wanajipaka wanasikia harufu hivi. Mwenyewe anasema ilimchukua miaka kibao kuiweka dunia katika chupa moja. Labda utakuwa unamuelewa anamaanisha kitu gani. Huyu jamaa alitoka mbali bana. Hadi akaiweka dunia katika chupa, ndipo uweze kuamini kwamba anaweza. Mbali na Chibu Sense ambayo ni marashi ambayo yanaweza kweli katika soko, huyu jamaa pia anaimiliki Diamond Karanga Nuts ambazo kwa sasa hivi unaweza ukazipata katika duka lolote. Hizi ni njugu njugu zile majugu njugu mawe sijui nini. Njugu karanga, wachaneni na zile zenu njugu mawe. Sawa, njugu karanga. Huyu jamaa ana pia hii kampuni ya njugu karanga ambayo inamuingizia donge nono kama alivyokuwa akizungumzia mwenyewe. Tukiachana na ile kampuni yake ya njugu karanga, pia jamaa anamiliki Wasafi Media ambayo ina Wasafi FM. Pale ameweza kuwaajiri vijana kibao sana, ikiwemo brother yake yule Jonijo RJ the DJ ya pia wako kibao wengine ambao ameweza kuwainua. Mwenyewe anasema ilikuwa ni empowerment opportunity ya kuwainua vijana wenzake, sababu anaamini katika vijana. Na pia anaimiliki Wasafi TV ambayo pia iko chini ya Wasafi Media ambayo ilianza mbele kabla ya Wasafi FM. Ni media ambayo sasa hivi imeweza kumsaidia sio yeye tu bali anga nzima ya East Africa tuseme, kuweza kupenya zaidi katika mziki. Pia jamaa anaimiliki Zoom Extra Zoom Production ambayo inaendeshwa na director Kenny. Bila shaka kulikuwa na tetesi kwamba hii kitu sio ya kwake, lakini inaonekana jamaa aliweza kuongeza mtaji pale katika Zoom Extra na akaweza kuibadilisha jina kama ilivyokuwa ikiitwa Zoom, sasa hivi ni Zoom Extra. Tuachane nazo bana, twende wapi? Twende kule. Jamaa huyu pia ni brand ambassador wa ma brands kibao ikiwemo Pepsi. Jamaa ameweza kuitandika Coca-Cola kule plus 255. Sasa hivi ni Pepsi tu, anasema mkubwa wao Pepsi mpaka Max. Pia jamaa ni brand ambassador wa Parimatch. Parimatch hii ni betting company ambayo jamaa anawekeza pale watu wa kubeti na waona pale. Sijui niwataje, ni sawa. Jamaa pia ni brand ambassador wa sabuni zile za Nice One ambao ni dili aliweza kuichukua mnamo mwaka jana kama sikosei hivi. Unajua watu wa udaku nasi pia huwa sometime tunajaza jaza mambo yetu, lakini ni sawa, bora tumekuletea kitu ambacho ni cha ukweli na cha uhakika. Sawa, tuachane na biashara zake tu jamaa, tuangalie mali zake binafsi. Huyu jamaa anamiliki nini? Kama unavyomwona kapiga pale pozi lingine kali katika parking yake. Jamaa anamiliki X6 BMW ambao ameweka plate number Platinum jina lake lile. Alafu pia anamiliki ndinga nyingine shangingi noma sana V8W, V8 ZX World. Ndinga lingine la kinoma ise, lile ukipita nalo njiani mtu kama mimi unapigwa nalo lile. Jamaa pia anamiliki design nyingine ya TX pale ambayo aliweza kumzawadi mamake akiwa katika birthday yake. Kama mna kumbukumbu pale wakati kuna birthday ya bibi yake yule Tanasha Donna, pia akaweza kumzawadi kama lile ndinga pale unaliona, lile ndinga ndo ndinga ambalo aliweza kumzawadi mamake, lakini naliona katika parking yake, sijui iliendaje hii, itabidi tumuulize Chibu Dangote. Alafu pia anaimiliki Range Rover Vogue ambao hatuioni katika parking yake, sijui alilikodisha ama aliliuza. Hebu mtakuwa na udakudaku, niwekeeni katika comment hiyo. Jamaa pale anaonyesha parking yake, lakini watu watasema anajishaua. Anajishaua. Ingekuwa wewe kweli usingevifanya vile, si unaelewa tena mambo, lazima tu tufanye mashofu kidogo. Sasa huyu jamaa, ile ndiyo parking yake ambayo kwa sasa anaimiliki ikiwa na mashangingi manne makubwa sana. Pia jamaa anamiliki mjumba kule South Africa. South Africa, mjumba ule ambao unaishi sasa hivi, unaishi bibi yake wa zamani ambaye walitengana, Zari the Boss Lady, ambaye anaishi na familia. Pia jamaa amejinyakulia mjumba pale Dar es Salaam, wenyewe wanauita The Gold House. Hili jumba buda usiulize, hili jumba wanalijua wenyewe. Kama unataka kulijua zaidi, hebu nenda kacheki Quarantine Moves. Kwa hivyo jamaa, hebu tuseme hivi, huyu jamaa anastahili kuitwa Simba. Unasikia? Sasa watu wangu, ikiwa ni Friday edition ndani ya The Gossip Corner, nikiwa mtangazaji wako niite Uncle Flip, utakuwa haujakosea. Basi kikiwa ni kipindi chetu cha kwanza katika The Gossip Corner, hakikisha umesubscribe ili uzidi kupata uhondo. Leo tunataka tumwangazie nani?
Nataka tumwangazie jamaa fulani hivi kutoka 255 Bongo. Nafikiri utakuwa unamtambua Chibu Dangote Platinum Diamond. Huyu jamaa ni mnoma, sidhani kama kuna mtu itakuwa hamjui. Lakini je, huyu jamaa alianza kama nani?